السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika halaka ya 33 kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alaihi wasallam. Dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie kwa haya mawili matatu tunakumbushana, hakika yake ni mweza jalla jalaluhu. Ahbabi alkiram, amma aslu hadithina alyawm fa'inda Muslim min hadithi ummi almu'minina Ummi Habibata radiyallahu anha qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من عبد مسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. Allahu akbar. Mtazamaji mtukufu wa Kiislamu, ikiwa mbele yetu kwenye halaka ya 33 ni hadithi iliyoko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya mama wa waumini Ummi Habiba, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ametupokelea mapokezi ambayo kwamba yenye kutupatia picha ya wazi kabisa na mtizamo wa wazi kabisa wenye kutuonesha mimi na wewe juu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopatia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huwa ukajiuliza ni hadithi gani, imebeba ujumbe gani, ni fadhila gani hizo? Tuishini pamoja kwa haraka haraka, tuangalieni ni mazuri gani ambayo kwamba yaliyojumuishwa na hadithi hii yetu. Anasumulia Ummu Habiba, bibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mama yetu, mama waumini, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hakuna mja yoyote Muislamu atakayeswali kwa ajili ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kila siku akaswali rakaa 12 za sunna zisizokuwa za faradhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjengea kwa kupitia rakaa 12 hizo nyumba peponi. La ilaha illa Allah. Fadlullahi adhim, fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kubwa sana, na miongoni mwa fadhila zake ni kule kuwajalia kwa kupitia rakaa 12 za sunna, mtu akidumu nazo kwenye maisha yake anamjengea nyumba peponi. Lakini ni zipi? Kwa haraka haraka, rakaa 2 kabla ya salatu al-fajr, rakaa 4 kabla ya salatu adh-dhuhr, rakaa 2 baada ya salatu adh-dhuhr, ukichanganya ni 8. Rakaa 2 baada ya salatu al-maghrib ni 10, rakaa 2 baada ya salatu al-isha, ukichanganya zitakuwa ni rakaa 12. Mwenye kudumu na hizo Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba peponi. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala asituharamishie kutokana na fadhila zake, hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.